Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha The Sound of Gospel. Awali ya yote, kabla ya kitu chochote kabisa, ninapokaribisha kwenye kipindi, ninaomba nimkaribishe Kristo katika kipindi hichi. Roho Mtakatifu azungumze nasi, Roho Mtakatifu aseme na moyo wangu, aseme na sauti yangu, aseme na kile ambacho amekiandaa katika siku ya leo, ili tuweze kujifunza, aweze kutufunulia, aweze kutupeleka mahali sehemu moja au hakuna kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante. Asante kwa neema nyingine ambayo Mungu umeachilia siku ya leo. Mungu wangu na Baba wangu, ni mtumishi wako, niko mbele yako Bwana, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako wewe Mungu ambaye umetuachilia vitu vyote hivi na kwa ajili ya utukufu wako. Tazama Bwana, ni Jumapili nyingine tunapoenda kuzungumza neno lako, tunapoenda kujifunza, tunapoenda kukutafuta uso wako Bwana, usinyamaze. Nami nakukaribisha katika kipindi hichi Bwana, ukaonekane, ukafungue fahamu zetu, tuweze kupata maarifa mengine tena. Katika jina lako Yesu Kristo ninakushukuru na ninasema asante kwa ajili ya mtazamaji wa BBS Media. Pokea sifa Bwana, tunakukaribisha tunapoenda kuanza mpaka tunapoenda kumaliza. Amen. Mimi kwa jina naitwa Angel. Ni mtangazaji wa The Sound of Gospel, kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinakujia kila Jumapili hapa hapa ndani ya BBS Media. Leo kuna vitu ambavyo nimeviandaa, lakini hiki nitakizungumza baadaye kabisa. Lakini kwanza kabla ya yote tuna bonge moja la interview. Natamani uende ukaitazame hii interview ambayo tupo na mtumishi wa Mungu Victor Kakoma. Kuna vitu vingi sana amevizungumza, vingi ambavyo kwa namna moja au nyingine tumeweza kujua, tumeweza kuona Mungu anavyotenda kazi kwa kupitia mtumishi wake. Na bila kupoteza muda, ninaomba nikupeleke moja kwa moja. Huyu hapa mtumishi wa Mungu Victor Kakoma.
Wow. Kabisa, nashukuru sana. Actually, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Victor Kakoma, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Mimi ni mtoto wa kwanza nyumbani kwetu na nina wadogo zangu watano, maana yake tupo sita nyumbani. Baba mmoja, mama mmoja. Yes. Nashukuru sana, asante. Kwa kifupi mimi ni mtoto wa mchungaji. Mama yangu ni mama mchungaji, baba yangu ni baba mchungaji. Ko natoa kwa kifupi story and then utaelewa why namwimbia Mungu, why namtumikia Mungu. Mimi mama yangu alikuwa ni mtu ambaye hawezi kupata mtoto na wakapambana for a long time, and then ikafika siku moja baba akatoka na vitu vya mtoto, nguo za mtoto akitaka kuzaliwa, mama wanaelewa, wanakuwaga wananunua nguo za mtoto, and then akatoka navyo akaenda navyo, mtoto mchanga, yes, akatoka navyo akaenda navyo madhabahuni, akaviweka madhabahuni pale, kaomba, aliomba kweli kweli, and then akasema, no, Mungu wangu hauwezi ukaniangusha hivi, mimi ni mtumishi wako, natamani unifanyie miracle. Kama naombea watu wengine na miracle inafanyika, kwa nini mimi maisha yangu mpaka sasa hivi nimeteseka for long time, natafuta mtoto lakini sijapata mtoto. Baba aliomba, aliomba, aliomba. After amemaliza kuomba pale akaondoka. Then huko alikoondoka ndio hivyo hivyo ikatokea, mama akawa mjamzito. Na wakati mama kaja akawa mjamzito, sorry, ikawa complication ya mimba inasumbua, ilikuwa anataka itoke, kwa ni mambo mengi. And then ilikuwa siku moja hivi, ilikuwa Jumamosi, and then uchungu kamkamata mama anataka kujifungua, and then wakamkimbiza hospitali. And then akafika hospitali kwenye kupush mtoto kazimia ya kwanza. Ilikuwa complication sana. Ndo mimi huyo nipo tumboni. Kapusha kapush hivyo hivyo akazimia, alizimiaga mara tatu. Sasa pale ilikuwa ni complication. Can you imagine, wamama wanaelewa. Sa mara nne yake ndo kapush mtoto akatoka, ndo mimi huyo nikatoka mzima. After kutoka mama ndo hivyo akaishiwa nguvu, akamwekea drip za maji za kuongeza damu, mambo mengi. And then wakaenda na mimi wakanifuta damu damu zile nini, wakaniosha vizuri. After that Ndo sasa baba yangu kaja, wakaanza kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu. Wamemaliza kumshukuru Mungu, ndo sasa wamenipa jina ya Victor. Ndo hapo palipoanzia jina ya Victor. Maana yake huyu mtoto ni mshindi, ndo maana tumemweka jina ya nani? Victor. From there tayari baba yangu alikuwa na tabiri maneno ya kinabii juu ya maisha yangu. Akamwambia Mungu, huyu mtoto kutoka tumboni mwa mama yangu alikuwa anasema, mimi huyu mtoto akizaliwa tamtoa sadaka madhabahuni pako, kwa atakuwa na kutumikia. Ndo hapo sasa nikaanza hivyo hivyo, umeona mtoto wa madhabahuni ni mtoto wa madhabahuni no matter what. Ko nikawa hivyo, nikazaliwa, baba akaniombea mambo, nikaanza kukua, kukua, kukua. Ndio hivyo sasa shetani alikuwa tayari ameshajua kitu ambacho nilichonacho ndani yangu. Ndio maana alikuwa anapambana either mama fariki, either mimi nife. Kwa alikuwa anajua kwamba huyu mtu atakuwa mtumishi wangu. Kwa hiyo inabidi anajua kitu ambacho alichoweka sorry ndani yangu. Ndio maana hizi zote challenge katokea hivyo mpaka Mungu ameweka kipaji cha uimbaji ndani yangu. Nikaanza kumtumikia Mungu madhabahuni, nikaanza kuimba, kupiga drums, kwa ikawa hivyo ndo mwanzo wangu kumtumikia Mungu, ndo hivyo. Wow, changamoto zipo nyingi, changamoto zipo nyingi sana. Changamoto ya kwanza naweza nikasema mimi napenda kufanya vitu kwa ubora sana na kwa napenda, sitaki mimi ni enjoy mwenyewe, nataka vitu viwe na impact. For example, nikiimba natamani watu wapokee, nikiona watu wana receive, mimi huwa napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu unajua ukifanya kitu ambacho watu wanakichukua kwa ukubwa, unajua kwamba ndani yako una Mungu ndani yako. Kuliko unafanya kitu hakina impact yoyote. Utakuwa unajiuliza maswali, why Mungu? Kitu ambacho natumia more energy, lakini mimi naona kama watu hawaelewi kitu ambacho nachokifanya. Kwa nilikuwa namwambiaga Mungu zile challenge, sometimes naimba watu hawafanyi chochote, unaona tu mazingira hayaeleweki. Challenge ya kwanza. And then challenge ya pili kwenye huduma, unajua kuna mambo mengi, eh? Kuna up and down. I think unaweza kaelewa. Kwa mambo ni mengi sana, challenge nyingi ambazo tumeshazipata za huduma, lakini mimi sijawahi ku give up. Na hizo hizo ndo zinanipaga nguvu mara nyingi. Nikiona kitu akiendi sawa, namwambiaga tu Mungu, no, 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 no. Mungu nisaidie. Na yeye mwenyewe amesema tumtegemee, tusimtegemee mtu mwingine, kwa sababu yeye ndo anauweza. Kitu chochote tunachokitafuta ni Mungu pekee ndo anaweza katupa. Ndo maana mpaka sasa hivi namtegemea Mungu. Kuna wimbo ambao unaitwa Nimeziona Baraka za Bwana. Ai my God. Hiyo nyimbo huwa nikiisikiliza hata sasa hivi, mimi ndo niliimba, lakini kuna vitu vingi sana imebadilisha juu ya maisha yangu. Na hiyo nyimbo, kama kuna watu wengi walikuwa wananiambia kwamba Victor, hii nyimbo uliimba kwa uchungu sana, ulikuwa unapitia hali gani? Mimi mwenyewe sielewi that day. Ni wimbo ambao huwa inabariki maisha yangu sana nikisikiliza. Ilitakiwa mama afe au mimi. Mimi nikishaga kumbuka hivi vitu hapo tu kasema no, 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 Mungu wewe ni zaidi ya bingwa, kwa sababu asingekuwa Mungu nisingekuwepo hapo. Kwa hata vyote ambavyo navyovifanya inanikumbusha vitu vingi sana, na huwa napata nguvu, more energy ya kumtumikia Mungu. Ndio maana almost the time people wanasemaga, Victor, you are dancing like you are crazy. Victor, unapuliza filimbi makelele, wanaona kama mimi ninachanganyikiwa, lakini hawajui maisha yangu ilikuwaje. Sijui kama unanielewa, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wanaweza kakiona cha kawaida, lakini mi kwangu nakichukulia cha ukubwa zaidi. Either uniambie mama yako afariki wakati wewe upo tumboni mwake, utajisikiaje? Au mama yako afariki, amekuzaa then afariki, unaona zile challenge. Mi kitu cha kuwashauri watu, jamani, tusiwe na mawazo mabaya juu ya wale watu, kwa sababu Ujui mtu anapitia nini, anapitia shida gani. Ndio maana yeye hata Biblia inatuambia kwamba tumuite Mungu naye atafanyaje? Atatuitikia. Kwa sababu ndani ya Kristo Yesu ndo mna majibu yetu. Kwa tukiwa na mwabudu Mungu tunamaanisha kitu ambacho tunachokifanya. Haijalishi mimi nimesoma sana, haijalishi mimi nina hela sana, haijalishi mimi nina magari, haijalishi nina status kubwa, lakini mbele za Mungu we are nothing, nothing. Ndio maana ukienda madhabahuni pa Bwana au ukipata sehemu unaenda kanisani watu wanamwabudu Mungu, you have to worship him like never before. Kama ni kulala chini, mama yangu lala. Kama ni kupiga magoti, piga magoti, imradi tu Mungu ainuliwe zaidi. Basi. Kwa hivyo vingine watu wanakuwaga wanatafsiri kwamba huyu mtu yuko anaimba anakuwa kama amechanganyikiwa. Haujui huyo mtu anapitia nini. Sometimes akitoka pale ana chakula nyumbani, anamulilia Mungu wake tafanyaje? Sometimes anatoka pale baba yake ameshakufa. Kama unaona Mwakasege, kuna siku moja alitoa testimony kwamba mtoto wake amefariki, lakini huku anafanya kazi ya Mungu. Angalia capacity sasa ya imani. Mtoto wako amefariki, lakini yeye anapambana na injili ya Bwana. Sasa huyo mtu umwachie na Mungu wake, amtukuze Mungu wake like never before. Ndio maana mimi huwa nikikaa kwenye sebene na sifu kama sitosifu tena, kama siku zangu za mwisho kabisa. Kwa watu tunawashauri, ukipata muda kumsifu Mungu, wewe umsifu Mungu. Na wale wote ambao mnaoongelea watu kwa sababu wanamsifu Mungu, wamelala chini, wamekuwa sijui nini crazy kwa ajili ya Yesu, waache kabisa, kwa sababu haujui wanapitia vitu gani na Mungu wao. Kwa ni wao na Mungu wao ndio wanadili. Okay, kuna point ya kwanza, wisdom kwanza na capacity ya hekima. Umeona? Kwa sababu kuna watu wengi wanakuongelea vibaya, watu wengi wanatamani wewe uanguke, na Mungu amesema tumtegemee yeye pekee. Umeona? Kwa mimi tupo duniani, yes, we don't see God, lakini tunaishi kwa imani. Umeelewa? Lakini wewe nakuona, kaka huyu namuona, umeona? Kwa tupo duniani, lakini imani yangu nimeshaiweka ndani ya Kristo. Umeelewa? Kwa sababu yeye ndo aliniumba. Hata hao wote ambao wako pembeni yangu wanishawishi nimwache Mungu, sidhani kama mtawasikiliza. Kwa sababu huyu ambaye aliyetuumba ni nani? Ni Mungu peke yake. Kwa mimi imani yangu nimeshaiwekaga kuwa strong. Hata hivi vitu vya duniani nikikosa hela najua kwamba ipo siku nitapata. Mungu hajaniumba kuwa maskini. Hata kama nikipitia challenge ambayo ikiniumiza zaidi, lakini bado nitamtegemea Mungu. Kwa kupitia hiyo imani ambayo nimeshajitengenezea mwenyewe kwenye moyo wangu kwamba hii imani ndio itakayonifanya nishinde vishawishi vyote vya duniani. Mkristo ni mtu ambaye kama tunaweza nikasema kwa kifupi, ni mtu ambaye inabidi umpendeze Mungu sana matendo yako. Inabidi uwe tofauti na watu ambao wapo duniani. Maana yake watu ambao wanafanya matendo mabaya. Wale watu ambao wanaofanya matendo mabaya ni watu ambao kwa kifupi naweza nikasema ni watu ambao tumeshawekaga kwamba ni watu ambao wana behave na matendo ya kishetani. Umeelewa? For example, nikupe example moja. Mimi hapa, mimi sivuti bangi. Mimi hapa sinywi pombe. Sio kwamba sijawahi. Ni mapito ambayo nimeshapitia. Kwa mpaka nimeokoka, nimeviacha, kwa maana yake sijui kama unanielewa. Hiki nilishindwa kuwaelewesha kwa sababu mimi nimepitia kwenye vitu vingi before nifike hapa nilipo. Nilikuwa na marafiki wabaya ambao wananishawishi kuiba, ambao wananishawishi kuvuta bangi, na nilifanya vyote hivyo vitu. Umenyelewa? Kwa mpaka siku moja hivi nikaja sasa akili zangu sasa zikaanza kuniambia kwamba hii njia sio njia sahihi. Ndio maana unaona nimepiga marafiki wote wabaya chini, nikamfuata Yesu na wakanibatiza tena upya. Ya, ili niwe jinsi nilivyo, Kuna vitu ambavyo nimeviacha kama marafiki wabaya ambao wakunishauri vitu vibaya, nimewaacha, nimekatana nao kabisa. Kwa matendo yangu sasa hivi namtegemea Mungu tu. Kwa vyovyote ambavyo vitakavyo kuja mbele yangu nikiviona kwamba hivi vitu vinanishawishi mimi kufanya matendo mabaya ambayo yampendeze Mungu, na vi cut off. Ndio maana umeniona mpaka sasa hivi na stand na bidii.
Means kwamba hakuna ambacho ukijui.
Hakuna ambacho sikijui. Kama ni kuiba nimeshaiba. Kuvuta bangi nimeshavuta bangi. Kunywa pombe nimeshavuta kunywa pombe. Club hizi nimeshafanya vyote. Kitu ambacho kilikosekana kwenye mwili wangu ni tattoo.
Mungu anatoa watu mbali.
Nimepitia vitu vingi sana. Vitu vingi sana. I think my family Agape wanaelewa.
Ndio maana jamani ukimwona watu wakikuona unacheza.
Yeah. Nacheza na bidii yangu yote na nguvu yangu yote. Hawezi kuelewa. Sometimes nawaonaga kwenye comment, "Victor, why you are dancing like this? Umechanganikiwa nini?" Nasema ni hamjui. Hamjui. Huko tulikoanza na Mungu. I think Mungu akinipa kibali ya kupost maisha yangu ya nyuma, naweza nikawapostiaga siku moja. Kama unajua mimi nakuwaga makini sana na marafiki. Marafiki. Sasa hivi dunia imeshaharibika. Imeharibika sana. Nataka nikupe story kidogo. Mimi walinialika juzi kati hapa Kenya. Na huko Kenya kuna kanisa moja ilinialika kule. And then nikakuta walikuwa wanazungumzia kuhusu, ilikuwa ibada ya vijana. Na hiyo ibada ya vijana kulikuwa wasichana na wavulana. Sasa wale wasichana walikuwa karibia 10 hivi na wavulana walikuwa 10, walikuwa kama 20 hivi. Sasa kila mtu alikuwa anazungumzia maisha yake. Wavulana wasichana wameshatoa mimba, ni wadogo, wameshatoa mimba ovyo sana. Na wengine unajua halali na watu wadogo wa rika lao, wanalala na wazee, watu wazima. Na wavulana wengine washoga, wanafanya vitu vya ajabu sana. Nilijifunza kitu kimoja, nikaanza kumwambia Mungu asante sana umeniepusha na hivyo vitu. Kwa sababu vyote hivyo wamevipata chuoni, kwenye vyuo, marafiki, msongamano wa marafiki. Unajua marafiki wakiwa wengi sana kwenye maisha yako, wanakupoteza na wanakushauri. Unajua ni kila mtu anakushauri mashauri yake. For example, uko na mwenza wako anakushauri, mmekosana tu kidogo, anaweza kakushauri kwamba achana naye, fanya 1 2 3, huyo sio mtu sahihi. Unajua kwenye kusikiliza mashauri ya marafiki sana, inabidi Roho Mtakatifu akuongoze na wewe ujue jinsi ya kuichuja kama ni mashauri ya ukweli au kama ni mashauri ya uongo. Ndio maana huwa napenda sana Roho Mtakatifu awe mshauri wangu wa kwanza. Kwa mimi marafiki ni watu ambao mimi siwapagi kipaumbele, kwa sababu wanatupotosha sana. Either uwe tu na rafiki ambaye at least ana mambo, anakushauri mambo ya Mungu, hapo unaweza ukafanikiwa kimaisha zaidi. Mimi sinaga marafiki. Mimi sinaga marafiki.
Ni vitu gani anapenda Victor na vitu gani hapendi? Tunarudi kwenye maisha ya kawaida sasa.
Sawa, mimi na kwenye sekta gani sasa?
Maisha yako tu, yani ukitaka kukwazana na Victor basi mkosee hapa.
Wow, mi huwa sipendi kunidharau. Mimi huwa sipendi kunidharau. Maana yake pia mimi huwa sipendi mtu kuniona kama, sijui kama unanielewa. Mimi nikikupa thamani yako na wewe unipe thamani. Nikikuheshimu niheshimu pia. Usiponiheshimu, usiponipa thamani yangu, ai hapo tunaweza tukapishana kidogo.
Victor ni nani anaweza kufanya naye kazi na ni nani hawezi kufanya kazi na Victor?
Hii swali kweli. Mpaka sielewe kwa namna gani naweza nikaijibu. Victor?
Ni nani anaweza kufanya kazi na Victor na ni nani hawezi kufanya kazi na Victor? Kuna Victor Maestro na
Kwa unazungumzia Victor.
Nani anaweza kufanya kazi na wewe, nani hawezi kufanya kazi na wewe?
Mimi naona kama wote tu ambao wanakuja kwa njia ya Kikristo wanaweza kafanya kazi na mimi. Kama umekuja kwa njia ambayo haeleweki, hapana. Hapo mimi naweza kaweka mpaka.
Mtaani umezalisha vijana wengi sana pasipo mwenyewe kujua.
Yes, yes.
Kuna kina Victor Kakoma wengi sana, wengi.
Yes.
Na kuna wengine ambao tulionaga kwenye Twenzetu kwa Yesu.
Yes, twenzetu kwa Yesu, yes.
Yes. Una nini cha kuambia ambao wanakutazama leo hii mpaka kama kioo kwao?
Mimi cha kuambia. Okay. Mimi huwa nawaambiaga kitu kimoja kwa sababu huwa wananifuata tukimaliza tu kuimba hivyo wananifuata, wananisalimia. Mimi nawaambia tu, naweza nikawaambia kitu, waendelee tu kumtegemea Mungu na waendelee kufocus na waendelee kumpenda Mungu zaidi.
Yes. Upo na Agape muda mrefu sana na ndo wamekutambua, yani tumekutambua, dunia imekutambua kwa kupitia Agape.
Yes. Okay. Kupitia Agape.
Ni vitu gani ambavyo unazidi kupata experience na una experience zaidi kupitia Agape?
Wow. Agape naweza nikasema ni mama pia ni baba. Agape. Kwa jinsi mnavyoniona ni Agape. Sijui kama unanielewa, Mungu wa Agape ndo kanifikisha hapa nilipo.
Yes.
Watu wote wanamjua Kakoma, Kakoma, Kakoma ni kupitia Agape.
Natamani kupata historia ya wewe. Najua ushapitia maisha ya huko ambapo vijana walikuwa wahuni.
Yeah. Yeah.
Na ukatoka, ulivyotoka hapo ukaingia direct Agape, na process ilikuwaje mpaka
Hamna, Agape ni wote wale ni wakaka zangu na wadada zangu pale. Kwa Agape tulikuwaga tu tunakutana kwa ajili ya vipaimara hizi za kawaida hizi, tunapiga kwenye maharusi nini vitu kama hivyo. Sasa siku moja hivi kiongozi wetu Bro JP, kaka yangu namuitaga daddy, akatuambia kwamba no, inabidi tufanye kitu na hicho kitu tujaribu kutengeneza zi team. Hiyo team tutakuwa nafanya huduma sasa za kuhubiri habari njema kupitia kuimba. Na sisi wote tukaallow hicho kitu, tukasema ni jambo jema sana. Na kila mtu alikuwa anaimbaga imbaga vitu vyake, tulikuwa naimbaga imbaga kina Victor Maestro na mimi tulikuwa naimbaga imbaga tu mtaani mtaani mtaani, wakati watu hawatufahamu nini. Sasa wakati tulipojiunga tukaanza kupambana mazoezi nini hivyo hivyo, ndo Mungu kanyosha mkono wake mpaka hapo tulipofikia.
Najua kila siku mlivyoanza na sasa hivi ni tofauti kabisa.
Yes. Tofauti kabisa.
Kuna vitu gani ambavyo unajifunza kila siku mnapokutana?
Mimi kwanza huwa najifunza vitu vingi sana. Ndio maana unaniona sometimes unaniambia kwamba kwa kweli watu wananiambia kwamba mna upendo sana. Unajua Agape tuna upendo sana, tunapendana. Unajua kuna vikundi ambavyo mnaweza mkakusanyana, eh? Kwa huyu ana tabia zake, huyu ana tabia zake, ugomvi kila siku, wengi hawafiki mahali. Sasa sisi Agape we have that boundary. Tuna hiyo, tumeshajijengea msingi mzito sana. As a family, tunaishi kama familia. Tunapendana, ndio maana unaona tunasafiri wote. Sometimes Victor Maestro akikaa na Anna hapa watu wanasema they are dating, lakini hamna kitu. Mimi nikikaa na Dorcas hapo wanaweza kusema oh we are dating, lakini ni kaka na mdogo wake, kaka na hivyo hivyo. Tunaishigi hivyo hivyo. Na kaka yetu mkubwa ni ndo JP. Umeona? Sometimes tunatoka JP akiorganize siku ya kula chakula anatuita, tunaenda kwake, we eat as a family. Okay. Asante sana kwa swali. Unajua ukishajitambua na ukishajua mabaya na mazuri, sidhani kama hivi vyote vinaweza vikakutoa kwenye njia sahihi. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu nikijua kwamba hii hapa ni kiwembe, nikicheza nacho kitanifanyaje? Kitanikata. Sidhani kama naweza nikacheza nacho. Kwa mimi kwenye mahusiano, kwenye vitu fulani hivi ambavyo vyote vya kimungu au mahusiano, naweza nikasema kwamba ni msimamo. Tukiwa na msimamo na ukijitambua kwenye akili yako vizuri, hauwezi ukafanya vitu vya kipumbavu. Hauwezi ukakosea kabisa. Hata mwenzio utamrespect, mwenzio utamuona kama sijui ni nikwambieje. Unaweza ukampa na hiyo value yake kwako.
Sijui kama unanielewa. Ni kujitambua tu. Unajua watu wengi sana sasa hivi relationship nyingi sana watu hawajitambue. Anaweza kawa yupo kwenye relationship lakini anafanya vitu ambavyo vya ajabu, anamcheat mwenzie na mwenzie hawezi kujua, anafanya mambo mabaya sana. Sasa hiyo ni so bad. Na mabaya mara nyingi ukitenda ubaya sana, usije ukadhani ya kwamba siku moja haiwezi kujulikana. Lazima tu mwenzio ataona kupitia simu au zile actions, lazima tu. Yes. Yeah. Mi Mungu kashajibu, naweza nikasema kashajibu. Yeah, kashajibu. Kashajibu, ni wakati tu tunasubiria afike and then naweza nikawatambulisha. Yeah. Wifi kama wifi. Mungu kashajibu. Unajua Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu kwa wakati. Mimi siko single kabisa, naisema tena msikie. I'm not single jamani. Nina mtu wangu ambaye tunapendana na tunathaminiana. Mungu atusaidie, mtuombee tu. Ikifika wakati takuja tena hapa kuonyesha picture. Kabisa, tena inabidi muwepo kabisa. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Shukuru.
Natamani wanapenda kile unachokifanya.
Amen. Jamani, mimi kwa ujumla naweza nikasema muendelee kunipenda hivyo hivyo, lakini kikubwa zaidi mniombee, kwa sababu mwenyewe siwezi, lakini inabidi Mungu anitie nguvu, na mnajua wenyewe vita ni nyingi, vishawishi ni vingi, lakini sisema kwamba naweza nikashawishika, lakini niombeeni kwa sababu I'm not perfect. Endeleeni kunipenda na Mungu atawabariki sana. Endeleeni kufuatilia kazi zetu Agape Gospel Band. Ndio hivyo tu, mimi sinaga maneno mengi. Aya. Sasa jamani, hapo pamekuwa ni hiyo iko so strong sana hiyo question. Mimi naweza nikawashauri wa mabinti na wavulana, ukiwa na mtu wako ambao umemuelewa, kwa sababu kila kitu kimeanzaga kwenye relationship and then kutoka kwenye relationship ya girlfriend and boyfriend tunaelekea kwenye ndoa. I think mnaelewa.
Yes, huyu ni mtumishi wa Mungu Victor Kakoma. Nadhani kuna vitu vingi sana umeweza kuviona na umeweza kuvitazama na umeweza kusikia kwa kupitia mtumishi wake wa Mungu. Ndio maana mimi kitu ambacho nimekipenda kwa mtumishi wa Mungu Victor Kakoma, amesema kwamba ukimuona anacheza, ukimuona anapiga firimbi, ukimuona anarukaruka, anagaragara, anainuka, anacheza, anafanya vyovyote, muache. Na hicho kitu ndo nilichokipenda mimi, kwa sababu watu wengi tuna tabia ya kusema kwamba kuwashangaa watu. Mtu ukiona mtu anaimba madhabahuni, anagaragara, yani anafanya vyovyote, unabaki unamshangaa. Mtumishi wa Mungu, tujifunze kwamba hujui mtu Mungu alikomtoa. Hicho ndo nilichokipenda sana. Hiyo ndo point ambayo mimi nimeipenda sana kwa mtumishi wa Mungu Victor Kakoma. Lakini mtazamaji wa BBS Media, mimi siwezi kukuacha hivi hivi. Lazima tupate kitu ambacho tutajifunza nacho, kitu ambacho kitatujenga, kitu ambacho kitatuinua, kitu ambacho kitatufanya tupige hatua moja kwenda hatua nyingine. Na leo nitazungumzia nguvu ya jina la Yesu. Nitaomba nisome kitabu cha Yohana Mtakatifu. Huyu ni mtume wa Mungu ambaye Mungu alifanya naye kazi. Nitasoma katika sura ya 14 mstari wa 13, nitaanzia hapo. Inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Na 14 akasisitiza tena akisema, mkiomba neno lolote, neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hakubahatisha, hakuweka kwamba ninaweza nikalifanya. Amesema mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Na amesema kwamba 13, narudia tena ili tuweze kuelewa vizuri. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. 14, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hii inatufundisha nini basi, mtumishi wa Mungu? Ni kwamba jina la Yesu lina nguvu. Ndio maana akasema ombeni lolote kwa jina langu, Kwa kupitia mtume wake wa Mungu Yohana Mtakatifu anatueleza habari njema za Yesu Kristo kwamba yeye atalitimiza kwa mapenzi ya Baba wa mbinguni. Hivyo tunavyoomba, mtumishi wa Mungu na mtazamaji wa BBS Media, tunavyoomba tuombe chochote kwa jina la Yesu Kristo. Hatujapewa mipaka, hatujaambiwa kwamba hichi hawezi kukifanya, hiki anaweza kukifanya. Tunapoomba lolote kwa jina la Yesu Kristo, atajitambulisha yeye na atakifanya. Jina lake yeye lina maana kubwa sana, Yesu Kristo, kwenye maisha yetu, kwamba jina lake lina nguvu kufanya chochote tunapoomba. Najua wengi wa Kristo wengi tunakuwa tukiwa tunaomba sauti zinatusemesha ndani. Sijui kama hicho kitu kishakupitiaga na wewe. Unaweza ukawa unaomba au unaweza ukasema ndani wako unajua kabisa kwamba mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Lakini ndani yako kuna sauti ile inakwambia kwamba una uhakika? Lakini neno la Mungu linasemaje? Ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Hakusema kwamba ninaweza nikalifanya au kwamba sina uhakika nitalifanya. Ni moja kwa moja kwamba lolote, hana mipaka, lolote, lolote kwa jina lake anaweza akalifanya. Hilo ni neno la leo, hilo ni neno la leo ambalo tumejifunza kwa kupitia mtumishi wa Mungu Yohana, ambapo tumeambiwa tuombe lolote kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo lina nguvu ya kufanya chochote. Mimi nataka nizungumze na mtu ambaye unapitia changamoto. Haijalishi ni changamoto aina gani. Either ni changamoto ya maradhi, magonjwa, nikimaanisha changamoto ya magonjwa, changamoto ya ndoa, changamoto ya uchumi, changamoto ya aina yoyote. Liamini jina la Yesu Kristo bila kuweka wasiwasi wa aina yoyote, bila kuweka uoga wa aina yoyote. Na tunapoomba tuombe kwa uhakika kwamba itafanyika. Tuombe kwa uhakika kwamba Mungu atafanya, Mungu atajibu, Mungu atatenda. Jina la Yesu Kristo ni jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina ambalo linafanya chochote ambacho hata kwa binadamu inaweza isiwezekane, lakini kwa kupitia jina la Yesu Kristo ni jina lenye mamlaka. Ndio maana akasema ombeni lolote kwa jina langu nitalifanya. Hicho ndio kitu ambacho nitamani tu tuweze kushauriana kwa siku ya leo, na niweze kukwambia hiki kitu kinanifundisha mimi na hata na wewe mwenyewe pia kinakufundisha, kinatupeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unapoomba kitu chochote, acha kusikiliza sauti nyingine. Imani yako inasema nini? Imani yako inakwambia nini? Chochote kile ambacho wewe unajua kabisa hichi kitu ninachokiomba 100% kinafanyika, basi ziba masikio sauti nyingine yoyote. Kuna vitu vingine tunamwomba Mungu kwenye familia zetu havijai hata kutokea, kwa ndugu zetu havijai hata kufanyika. Huenda wewe ndio kama mtu wa kwanza. Basi amini kile ambacho unakiomba kwa jina lake yeye amesema kitu chochote kitafanyika. Hiyo ndo ilikuwa ni kitu ambacho tunaweza kuzungumza siku ya leo. Haijalishi uko wapi, najua changamoto zipo, najua kuna vitu vingine unaweza ukawa unavipitia vielezeki, lakini muamini Yesu. Amini jina la Kristo, amini jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo lina nguvu, lina uweza, lina mamlaka, linaweza kufanya kitu chochote. Chochote ambacho wewe unajua hata madaktari wamesema vipi. Amini jina la Yesu Kristo linaweza kufanya kitu chochote kwenye maisha yetu. Mungu akubariki sana. Hii ni BBS Media, jina langu ninaitwa Angel na hii ni The Sound of Gospel. Nikutakie Jumapili njema.